Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mamlaka ilifanya uchunguzi kwa zabuni zilizotekelezwa katika mwaka wa fedha 2021/22 na 22/23 na kufanikiwa kuokoa jumla ya fedha za umma kiasi cha shilingi bilioni 34.6. Kutungwa sheria mpya, sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023. Ndugu wanahabari, wote tunafahamu dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuhakikisha matumizi mazuri na sahihi ya fedha za umma kwa manufaa mapana ya taifa na Watanzania wote kupitia utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwemo miradi ya ujenzi wa hospitali, shule na barabara. Hivyo katika kuhakikisha hilo na kwa kuzingatia kwamba zaidi ya 70% ya fedha za bajeti ya serikali kwa mwaka hutumika kupitia ununuzi wa umma, mamlaka kama taasisi yenye jukumu la udhibiti wa ununuzi wa umma nchini ni miongoni mwa taasisi zilizoshiriki katika mapitio ya sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011 chini ya Wizara ya Fedha, na hivyo kupelekea kutungwa kwa sheria mpya ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 na kutangazwa kupitia gazeti la serikali namba 40 volume 104 la tarehe 6 Oktoba 2023. Sheria hiyo mpya ilianza kutumika rasmi itaanza kutumika rasmi tarehe itakayotangazwa rasmi na Waziri wa Fedha kupitia tangazo la serikali. Kufuatia kutungwa upya kwa sheria ya ununuzi wa umma ambayo bado haijaanza kutumika rasmi, Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na taasisi zinazosimamia ununuzi wa umma nchini ikiwemo Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA inaendelea kukamilisha uandaaji wa kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2024 ili kurahisisha utekelezaji wa sheria hiyo mpya. Pamoja na mambo mengine, sheria mpya imetungwa kwa lugha ya Kiswahili kwa urahisi wa uelewa na tafsiri kwa lugha mama, ingawa pia itatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Zaidi, sheria hiyo imeweka mazingira rafiki zaidi yanayolenga kuhakikisha upatikanaji wa thamani halisi ya fedha katika utekelezaji wa ununuzi wa umma, ikiwemo kupunguza muda wa mchakato wa zabuni, kuondoa sharti la nyongeza ya adhabu kwa kampuni zilizofungiwa nje ya nchi, kuweka mazingira rafiki zaidi kwa makundi maalum, vijana, wanawake na wazee katika kushiriki kwenye zabuni za umma, kuongeza fursa za upendeleo kwa watu na kampuni za ndani, kufungamanisha mnyororo mzima wa ununuzi na ugavi, matumizi ya bei kikomo kwa bidhaa na huduma zenye bei kikomo, kupunguza mlolongo wa uidhinishaji katika michakato ya zabuni, uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za tathmini ya ununuzi wa umma kwa Mheshimiwa Rais, kuweka sharti la lazima kuchakata zabuni za umma kupitia mfumo wa ununuzi kielektroniki, lengo ikiwa kuongeza uwazi, ufanisi na kupunguza uwezekano wa rushwa katika zabuni za umma.